Okay. Oh, hii ndio ya kichwa sasa.
Mm.
Bro, unaiona?
Mm.
Sijui kama nimeshika tu fiti. Wow, okay. Umeiona hiyo?
Ah.
Okay. Hii nayo ndio ya mbavu. Iko sawa? Mimi na shida. Nipata?
Mm.
Umepiga picha ama?
Eh, nimeipata.
Okay. Okay. Manze. Sasa alikuwa hello, hello, hello guys. Manze. Hey, hebu chill kidogo. Chill tu kiasi kabla uingie hapo uanze kuwatch whatever una watch. Chill tu kiasi. It's me. Anyway, so leo manze niko na special offer. Eh? Kama bro, sitasema bro ama nani, but wacha niseme everyone, kama uko hapo umekuwa ukisumbuika like ukiwatch loyaltytest zetu, uko na ile wasiwasi, uko na like kidogo kidogo credit na kukatikia katikati, maybe unatumia Telkom saa hiyo hakuna nini, ni usiku, maybe like unaacha katikati usema ati utawatch kesho. Z hapa niko na form. Ingia kwa M-Pesa, M-Pesa yako, ingia pale kwa paybill, eh? Eka paybill number, eka 193 193. As inasema 193 mara ya kwanza, 193 mara ya pili. Then eka account nini, account number, eka simu yako. Na by the way, hivyo ndo tu utabuy credit, very simple. Na kitu mzuri na hii stuff, kitu mzuri kabisa ni unaweza buy kwa line yoyote, iwe ni Telkom, Safaricom, Airtel. Ai, unangoja nini? Si ucheze kiwewe, si ndio? Cheza kiwewe na make sure, by the way, kabla nisahau, unaweza kafuliza. You can imagine you can fuliza to watch a loyaltytest. Guys, mnangoja nini? Si tucheze kinyinyi. Si unajua si ni your true. Chezeni ki true na true K. Thank you guys. Hello guys manze. Tumefikia sasa kwa Doc manze, ndio tunataka kubonga naye. Ameturuhusu leo at least, na nilisahau kubeba mask. Naona amenileta. Doc, pole kwanza, tusamee kwa kutovaa mask.
Mhm. Sawa, sina shida.
Yeah, sikupenda kwetu, ni vile tumezoea kukula vumbi huku nje. Ukoaje lakini?
Mimi niko poa, sina neno.
Yeah. Manze, kwanza mimi kitu ya kwanza na appreciate sana kwa roho yako safi na kutukubalia kutusaidia. Kwa sababu mimi acha niseme umetusaidia manze. Licha na kuwa umekuwa ukikataa kabisa kuonekana. Mbona umekuwa ukikataa sana hivyo bana?
Ah, si unaelewa ni nini hiyo confidentiality ya mgonjwa, si vizuri kuexposiwa.
Kweli, sure.
But at least amekubali leo, so
Thank you. So doc, kama venye nilikuwa nimekuelezea, me and my team here, si tu kwa familia. Na najua hata wewe vile mara ya kwanza nilifikangu ulinikaribisha vizuri juu unanijua. Sometimes it's good manze, whatever I'm doing na appreciate kwa sababu kama uliget kunijua, kama sijakujua unajua ni mzuri.
kweli.
Unaona? Na at least umenijenga manze, siwezi sahau hiyo kitu, iko kwa heart na itakuwa kwa heart forever, for real.
Ah, mm. Appreciate.
Collins is like my brother kwa sahi, na it's your brother too.
Aha,
No.
kweli.
Najua mmespend naye masiku kadhaa hapa at least.
Ah,
Yeah. So, hebu tuelezee ako aje, like bill yake, everything, unaweza tuelezea tu?
kwa saizi ako anaendelea, okay, tutasema tu anaendelea vizuri kwa sahii, but akikuja alikuwa vibaya. So ako na mild injury kwa the left lung, but akipata hizo antibiotics na hizo zenye tunampea kwa saizi, unaona zina work.
Zina work?
Zina work.
Manze, hiyo ni poa sana. So anaweza kudismisswa kama lini?
Okay, tutakaa naye for like a week tukimobserve, alafu tutajua baadaye.
Okay. Okay.
Sababu si unajua bado alikuwa na injury kwa kichwa. So watu wa head injury hatuwezi waachilia haraka haraka, so lazima atakaa kwanza tumuobserve.
Oh yeah.
Tukiona ako stable kabisa kwenda tutamwachilia tu.
Okay. Hiyo manze, mi doc sina kitu cha kusema ingine. So hiyo bill umesema imefika ngapi saizi?
So kwa saizi tukifanya hesabu roughly, sababu unajua bado bill mzima haijaandikwa, like 27,000 hapo.
Wow. Doc, huwezi tu reducia kidogo ama pia wewe umecheza kiwewe?
Sasa unajua sasa management vile iko, vitu vile zinaenda, unajua zina eh?
Ni kweli, ni kweli.
Hesabu lazima iende vile tu inaenda.
Kweli.
Kitu kama imehesabiwa hivi lazima tu ikuwe tu hivyo.
Oi.
Ingekuwa kuna vile tungemsaidia, tumemsaidia kwa kutosha saizi hata kama hajakuwa na watu wake wakuja kumwangalia, tumekuwa tu na yeye, amekuwa akikula, amekuwa akiangaliwa na manurses. So sisi tutasema tumecheza pande yetu, sasa labda nyinyi mjue vile mtamsaidia.
Kweli. Manze. Enyewe hapo kwa kucheza kipande yako, mi naweza admit kwa sababu every time nimekuwa nikikuja hapa nilikuwa nikipata anashughulikiwa. Unaona? Na ni poa sana. Although amesema hapo kwa kitanda ni kadogo sana bwana, ni mrefu.
Ni vile wale wagonjwa wengine wakiachiliwa ataingia kwa hiyo kubwa hiyo.
Oh, hiyo kubwa. Okay. Kwanza tume appreciate sana bro. And for real kama hiyo ni hati yako iko hivyo, tunakuombea. Mi na familia yangu hapa manze. Sisi ni watu wa maombi bro. Tutakuombea uende pakubwa manze. Tukiwa tunakuja hapa tunajilaza kila mahali huko kote.
Nashukuru.
Unaona? Manze tume appreciate sana manze doc. Unaweza tuambia jina ama hiyo tukuite tu doc?
Victor ni sawa.
Victor kutoka kwa Raven Hospital, right?
The Raven Hospital.
Manze iko hapa Pipeline mahali Muhindi mweusi. Unaona? Kama uko hapo manze, sickness is not si kitu tunatakanga, unaona? Lakini ukijipata kwa mgonjwa, nime like this guy manze is very humble. Mi ni humble. So mi hupenda watu humble, watu wana understand shida. Unaona? So guys, at least leo manze nimepata at least kuwaonyesha. Unajua umekuwa mki mpaka msee ana comment hapo anasema ati si like sitaki Collo asaidiwe. Siwezi taka. It's my brother manze. Nimefuata hii story mpaka nimeachana na loyaltytest kufuata wasee kwa barabara. Ndio at least kila kitu iende poa. Guys, manze, let's stick together, pray together and try to make this family a better one. Kwa sababu sijui sasa vile yeye anasema bibi yake amkujii tena. I really don't know, but I guess everything will be all right with time. Mr. Vic, manze, may God bless you and naamini siku iko vitu zinakuwa mzuri, si ndio?
Kweli.
Na hii bill tutashughulika na with time, maybe hata you never know, si ndio? Shukran sana guys. Okay, by the way, unaweza kuna hizo manini ma scans labda unaweza kuwa nini, kwa sababu bwana Collins ameniomba favor, ameniambia ni kunini nimuelezee kwa sababu amesema hujakuwa ukimuelezea kila kitu. Yeah. Amwambiangi wagonjwa.
I guess hizi ndo zake hizi.
Okay. Oh, hii ndio ya kichwa sasa. Oh. Bro, unaiona? Sijui kama nimeshika tu fiti. Wow. Okay. Umeiona hiyo? Okay. Hii nayo ndo ya mbavu. Iko sawa? Mimi na shida. Nipata? Umepiga picha ama?
Nimeipata.
Okay. Okay. Manze, sasa alikuwa amesema hujamwambia, ni mnafahamu mfiche ama kwa sababu ametuomba favor tu tukuulize kama tumuelezee kila kitu. Sasa tunafaa tumfiche ama kwa sababu amesema hujamwambia?
Nilikuwa nimemuelezea lakini unajua kuna details zingine sababu vile hajakuwa akipata ma relatives wake nini nini. Hatukutaka kumuelezea kila kitu kabisa but kuna tumembrief Chenye anahitaji kujua anajua.
Okay. Also tusimwambie anything else.
Chenye anapaswa kujua ashaambiwa.
Okay. Manze doc, manze shukran. Manze leo umefunguka tu roho safi manze. I like your heart manze. Endelea tu hivyo. Manze, hii Kenya tunahitaji watu roho safi, unaona?
Poa, shukrani.
At least tung'oe hizi corruption hapo, si ndio? Yeah, manze guys, manze ilikuwa True K TV.
Karibu.
Nitaget bado tena niende nibonge na Collo, ni mconvince kiasi asione ni kama like nimefika hapa nikaongea na doc na tujaelewana, nimwambie na Bill naweza mwambia? Naweza mwambia Bill?
Mwambie tu.
Nimwambie? Uone haezi shtuka labda ama unaonaje?
Sasa unajua ita depend na approach yako. Wewe mu approach pole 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 tu.
Okay. Ni sawa basi. Bro, itabidi nikubebea hii tena tuende. Yeah, kwanza tunatumianga light ingine hapa noma, lakini guys ipo siku, si ndio? Yeah guys, Tumerudi tena manze kwa Collo hapa. Collo. Okay, nimebonga na doc. Kimungu kali ama bahati mzuri tumeelewana. Unaona? Ametuelezea hizo vitu zote zenye kuhusu bill na nini na nini na nini, lakini ametuambia kila kitu itakuwa poa within one week, utakuwa nje hapa. Sawa.
Yeah.
Yeah.
So, amesema kuhusu maybe scan.
Oh, scan. Okay. Okay, kila kitu iko poa kulingana na vile nini yake iko, vile tu alikuelezea. Vile tu alikuelezea about kichwa, like kichwa iko better. It's only that wanakuweka hapo wa observe kama venye waliona nini una get better. Unaona? I guess una treatiwa mzuri.
Wananitreat vizuri, sijaona kwa shida, hata services zao zimekuwa tu poa.
Yeah. Okay.
Yeah, so yeah, sijaona shida yoyote, yani nini, sijaona kitu yote ninakuwa nikiitisha wamekuwa wakini provide for the last 5 days.
Na nikuulize, na like venye tukiongea the other time nilisikia ukisema kuhusu kakitanda ni kadogo. Like umekuwa ukilala hivyo sasa, hiyo mbavu imekuwa ikikusumbua sana kama umekuwa ukilala hivyo hizo masiku zote?
Okay, kitanda yenyewe ni ndogo, but sasa wakikifika usiku kuna venye huwa kuna wao manurses wanakuja wanachukua wanipeleke in a comfortable place wanaweza lala.
Yeah.
So hapa inakuwa tu for kwa mchana, yeah, wakinifanyia check up.
Okay.
Yeah, because unajua room ni kidogo, so huwa wananipeleka in the next one mahali kuna bed poa, yeah.
Oh, wow. Oh, wow. Manze, hiyo ni fit at least. Ah, bro, mi nakwambia usijali, sawa? Usijali, kila kitu itakuwa fiti.
Sawa, mi nataka tu kujua bill imefika ngapi bill.
Bill. Okay. Wow. Okay. Okay. Haiko juu sana. It's around iko around hapo 20 25 hapo. Unaona?
20 what?
Haiko juu bro. Sijali. Si tuko hapa na wewe.
Hapana, tatoa 25,000.
Ah, bro, tuko hapa na wewe. Hiyo ndio kitu ya maana sana.
Ui, siendi job.
Nimekwambia mimi niko sawa. I'll try my best. I'll try my best. Kitu yote tu kidogo ndapata. Sikwambii niko nazo zote, but kidogo tu ndapata. Na already umeshajua. So already umesha kula yenye umeshaona, si umeniona bro? Usijali. Sawa. Mi amini tu God. Wewe aminie tu God. Hata usione hata ikiwa bro, kuna watu wako kwa hosi wanahitaji kama mamita na unaona, you don't need to cry. You just need to pray hard and believe in God. Trust in him and everything gonna be alright. Sawa. Sawa bro.
Sawa.
Au usijali. Mi kiupande wa hiyo bill, I'm sure manze. I'm with my family here. Sisi wote tunajua ni familia. Unaona? Na kila kitu itakuwa fine. Sawa.
Sawa.
Usijali bana. Guys,
Na hiyo story ya alikuja kuja kwa hapa.
eh?
Okay.
Eh?
Kuna one of the day alikam hapa Triza. The only thing alikuja kuuliza ni kuuliza tu maswali za Luisa.
Oh, okay. Oh, Luisa, like, oh, so Triza amekuja hapa.
Oh, alikuja tu once na the only thing amekuja kuniambia ni story ya Luisa. So bila shaka if kama wewe ni mwanamke umeona bwanako kwa hali kama hii, instead of yeye kukuja kwa upole, maybe anisoothe, maybe Anifanye nibadilishe mawazo.
Yeah.
The only thing alikuja kunipiga kelele. Kelele na already niko na zangu zimenishika na it's enough, it's enough, enough is just enough.
Okay, bro.
Kama
Okay, bro. Okay, kitu moja mimi nitakatana na kila mtu mwenye anashambulia Mama Michelle ni like labda mke wako unajua wewe ndo unamjua better kuliko mtu yoyote. Unaona? Na you never know. Unajua if God alisema huyo ndo bibi yako, ndio bibi yako. Sawa? Sawa bro. Kitu ya maana kabisa unafaa kufanya ni kuomba tu God. Kwa sababu I don't think kama bado Mama Michelle akili yake imerudi katikati. Si like ako tu na ile pressure fulani ile. Unaona? Aliniambia akienda kwa auntie yake apewi mtoto. Akirudi kwako au muongeleshi. And akisikia ukiongea unasifu tu Triza, nani? Unasifu Loisa kila wakati, kila wakati.
mimi sitaki. Mimi sitaki story kuongelea hizo story zake sahi. Kwa hii situation niko, wacha nipole sana.
Yeah.
Wacha nipole kwanza,
Yeah. Hata mimi nataka hivyo bro.
alafu tuongelelee hiyo story.
Hata mimi nataka hivyo. That's my wish bro. Nataka tu upone.
But tafadhali mbali unaweza kuwa akisikiza ama kuniona, ajue hiyo story yake kukuja hapa na kuniletea kelele makisirani zake kuniuliza kuhusu Lois, akome.
Yeah.
Maybe basi if kama haoni ni kama hii shida niko nayo imhusu, basi I respect OC.
Kweli.
Yeah, I respect OC.
Yeah. Trizy, your husband here. And by the way, your husband loves you. That is one thing I can tell you. So one thing you should know, try your best to calm down and control your feelings and whatever you have in your whatever, your mind, your whatever. Mali, kitu yote tu unafikiria. Try your best ukuwe mwanamke. Kukuwa mwanamke ni kupitia hizo vitu zote and overcome hizo vitu zote, still una stand strong na familia yako. Chana na story ya Luisa, chana na mtu yote mwingine mwenye anaingilia kwa boma yako. Just focus with your family. Focus with your family. That's the only thing naweza kuadvise. Trizy, place huko. Triza, sijui ya Triza, place huko. Try your best. Try your best. Bro, mi sina kitu kingine ya kuambia. Kando na kuishia tu like quick recovery.
Yeah.
Just quick recovery and upone tu. Mi nataka upone haraka. Nataka, I just want that kolo. I know. Sawa. That kolo I respect. Wewe ndo unamtaka sana. Fiti bro.
Sawa, pia naweza sema asante tu sana kwa team. I wish ningekuwa na cameraman.
Sijali bro. Yeah.
Yeah, thank you guys for, yeah, Mr.
Ako fiti. Mr. Rigo.
Rigo.
Yeah, Mr. Rigo Rashidi.
Yeah, vile napenda tu ku appreciate kazi poa mnafanya.
Yeah.
Yeah, na kufanya hiyo follow up si mchezo, si madirector wote wanaweza kuwa wanafuata kitu nyinyi mnafanya.
Yeah.
So mimi nawa big up tu kwa kunifuatilia, kwa kustand na mimi na mafans wenyu wote wanafollow. Napenda kusema tu asanteni you guys, asanteni tu sana. Najua mimi nitapona because so far mahali nimeshapitia na mahali nimefika, God ako na mimi na yenyewe amekuwa na mimi tu sana. Mimi ningependa tu kuwashukuru.
Manze, hadi mimi sasa ndo mimi nakushukuru sana. Mimi kwanza nashukuru manze niko na bro kaa wewe. Ufai kunini bro, feel too like we are together in this, sawa? And kikue kizuri, kikue kibaya, tuko pamoja. Sawa bro?
Okay, sawa.
Kabisa bro. Hadi forever. Hadi mahali Mungu atachukua mwenye atachukua, tuko pamoja. Sawa?
Sawa.
Sawa, tuko pamoja man. Yeah. So itabidi tutakuacha urelax. At least hiyo story za Vicky nimekuambia hiyo niachie, sawa? Hiyo niachie. Anything iki happen, make sure huyo doc ako na namba yangu. Anytime aniambie anything, sawa? Tafadhali. Sawa? Yeah, mzee. Shukran sana bro. So guys, manze leo tumekam to An end ama ya kumaliza hii follow up ya leo. Pole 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 bro. Hii follow up ya leo na tunaomba God aingilie katikati ya familia kwa sababu tunaamini ipo siku everything itakuwa fine. So guys, thank you for the support. Mr. Collo, umesema tu pin namba yako, si ndio?
Yeah.
Sawa. Okay. Italeta jina gani?
Ndio niliregister na ID ya bro. Bro anaitwa Brian Ojwang.
Brian Ojwang.
Ojwang. Yeah.
Okay. Ni sawa. So italeta jina ya Brian Ojwang. Okay. So guys, tutapin namba yake hapo chini. Na pia nitafungua group ya WhatsApp bro. Sawa. Kwa sababu you can't operate your phone poa, ni mimi nitaioperate, sawa. I'll be nini kila kitu nitakuwekea hapo chini. And I believe my people will take care of you bro. Sawa?
And so.
Yeah. So guys manze, thank you, thank you, thank you, thank you. Yani acha niache kuweka mkono kwa mfuko. Thank you manze. Shukran kwa kukuwa na sisi. Thank you for supporting us. Thank you for following this story. Thank you for telling me manze, Jay, continue with your good work you're doing. Manze, mimi siwezi sema anything else kando na kusema shukran. Shukran manze kwa mtu yoyote mwenye ako hapo anajua sisi pia timu yetu manze tunahangaika, tunakosa. Mimi na maboys wangu na tukiangaza zingine unaona mtu amepiga ka 50 bob, ka so, ka thao, ka thao tano. Shukran sana manze. Tuzidi tu kuwa pamoja, tuzidi True K is a family. So guys, let's continue being together. I appreciate, and as I always say, one Kenya,